Ndugu wananchi, serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, inatambua mchango huu unaotolewa na sekta hizi zisizokuwa rasmi, na kwa mantiki hiyo imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuendeleza na kuongeza tija katika sekta hii. Na serikali zetu zimeendelea kuweka mazingira rafiki ya ufanyaji biashara kwa wajasiriamali wa Tanzania, lakini pia hata kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kama ambavyo mnajua, leo tunasherehekea miaka 20 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kukusanya wajasiriamali hapa. Huo ni moja kati ya mkakati tulionao wa kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanatengenezewa mazingira maalum kwa ajili ya wajasiriamali kupata fursa kuonyesha, lakini kupata masoko. Lakini pia serikali zetu zimefanya kazi kubwa kwa kuunga mkono wajasiriamali wetu kwa kuhakikisha kwamba tunapunguza kodi na tozo mbalimbali zinazowakwaza kufanya biashara zenu au kuanzisha biashara zenu. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anaanzisha biashara yake akiwa na tozo zile muhimu tu na zile ambazo sio muhimu zote sasa tumeendelea kuzipunguza. Tumefanya hivyo kupitia Baraza la Wawakilishi, lakini tumefanya hivyo hivyo kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nataka niwahamasishe kujitokeza zaidi kubuni na kuanzisha biashara yako. Wala usihofu kuhusu kodi, zimeratibiwa vizuri na wizara zetu mbili za viwanda na biashara za bara na visiwani zinasimamia jambo hili, na wanaendelea pia kubaini tozo na kodi zenye kero ili kuzifanyia kazi. Na waheshimiwa wabunge wenzangu, mko mlio kwenye Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ichukueni hii kama ajenda ya kudumu ili tuwezeshe wajasiriamali wetu kufanya kazi yao vizuri kwa mazingira rahisi, ili sasa kila mmoja aweze kujishughulisha kujipatia uchumi wake.